Jambo la kwanza ambalo tungependa kuwafahamisha, pamoja na changamoto zote zilizojitokeza siku ya Jumamosi, tunapenda kuwajulisha kwamba tulisikiliza kwa umakini uwasilishwaji wa mradi wa DART ambao ulifanywa na halmashauri ya Ubungo pamoja na DART wenyewe, na baadaye ikatolewa hotuba na mkuu wa mkoa. Lakini baada ya mkutano ule kuna mambo yalijitokeza machache ambayo tuliona tuwaeleze, ambayo ni hali ya sintofahamu ambayo iliendelea hapa sokoni baada ya mkuu wa mkoa kuondoka. Hali iliyojitokeza ilikuwa sio nzuri sana kwetu, na hii inatokana na namna gani ambavyo mkuu wa mkoa aliweza kuzungumza na kutoa maneno kadha wa kadha ambayo yaliacha bado kilio na msiba ndani ya soko letu. Nyinyi ni mashuhuda kwamba hili eneo lina wafanyabiashara. Hili eneo watu wamewekeza fedha zao nyingi kwa muda mrefu. Na pia hawa watu sio wavamizi, waliletwa na serikali. Kitendo cha mkuu wa mkoa kusema hapa sio kwa baba zenu na mama zenu, kauli ile ilikuwa sio kauli ya kiungwana na kauli ambayo ilipaswa kutolewa na kiongozi ambaye amepewa dhamana na serikali ya kuweza kuwahudumia wananchi kwa niaba ya serikali. Mimi na uhakika na sisi kwa pamoja kwamba serikali haiwezi kumwambia kiongozi akawaambia wananchi wake kwamba hapa sio kwa baba zenu na mama zenu. Sisi ni Watanzania, baba yetu ni Tanzania na mama yetu ni Tanzania. Hapa tulipo ni sehemu yetu, kwa sababu sisi ni sehemu ya Watanzania ambao tuko kwenye ardhi ya Tanzania. Na hawa viongozi tumewapa dhamana ya kutuongoza na kusimamia kero na changamoto zetu. Pamoja na mapungufu kama aliyaona mkuu wa mkoa, hakupaswa kuzungumza kauli kama zile za kwamba machinga sasa anatakiwa akae miaka miwili au mitatu awe amestaafu kuwa machinga, atoke sehemu kama hizi aende sehemu nyingine. Unajiuliza, hawa ni viongozi ambao wanaishi kwa kodi zetu, wanakaa miaka 5 mpaka 10. Basi kwa nini yeye kuona umuhimu wa kutoa ushauri kwamba sasa wakuu wa mikoa, kwa sababu mikoa iko michache Tanzania na Watanzania ni wengi wanapenda kuwa viongozi na wao ili wanufaike na keki ya taifa, kwa nini asingekuwa wa kwanza siku zote kutoa ushauri na mapendekezo kwamba sasa mkuu wa mkoa anatakiwa akae miaka miwili mitatu, baada ya hapo amwachie mtu mwingine, kwa sababu wako Watanzania wengi hawana ajira nchi hii, wako Watanzania wengi hawana kazi nchi hii, na wamesoma, wengine wana elimu na wana ujuzi mkubwa tu na wanaweza kuwa viongozi, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawapa fursa, tuna viongozi ambao wana miaka 10, 5, 10, 15 ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Angekuwa mzalendo angesema kwamba sasa ukuu wa wilaya, ukuu wa mikoa uwe ni miaka 3 au 2 au 5, baada ya hapo nafasi hiyo asirudie tena kupewa huyo mtu, kwa sababu tayari amepata alichopata, akajiendeleze ili aachie mwingine achukue hiyo nafasi ya kuwatumikia Watanzania. Lakini akaona hawa machinga ambao walikuwa wanakaa kwenye jua kwa muda mrefu wamekuja sokoni kujitafuta, anadhani miaka 2 inatosha mtu kuacha umachinga na akatafute flame. Sijajua taaluma ipi ya uchumi inakubaliana na hili jambo, na sijajua biashara gani, kwa sababu biashara miezi 3 mpaka 6 hadi mwaka ni mtu anajitafuta bado, hata alichowekeza akijarudi. Sasa sijajua akisema miaka 2 au 3 mtu anastaafu machinga. Kwa kweli ilikuwa ni kauli ambayo ilikuwa inafedhehesha sana. Anasema mnazeekea umachinga. Kulikuwa na watu wazima pale, kulikuwa kina mama, kulikuwa wazee ambao maisha yao yako sokoni. Ukisema mnazeekea umachinga, hebu tutafakari yule mzee na mtu mzima aliyekuwepo pale alikuwa anajisikiaje? Kauli za namna hizi hazikupaswa kabisa kutolewa na mkuu wa mkoa. Anasema mmefinywa na waume zenu, mnajiliza hapa unafiki. Wanahabari na Watanzania na viongozi wetu wa serikali, kweli unamweleza mtu jambo analia machozi, unamwambia ni mnafiki. Unaweza ukafikiria mara mbili mbili. Hata mimi kama kiongozi, kwa mradi ulivyokuwa, Machozi yalikuwa yanaelekea kunitoka. Kwa hiyo yale machozi ya wafanyabiashara, na tunaomba Mheshimiwa Rais aendelee kutusikiliza. Yale machozi ya wafanyabiashara yalikuwa ni adha ambayo waliona wanaenda kupitia huu mradi. Ndio maana walikuwa wanaanza kupata picha ya nini kinafuata, kwa sababu wameshahangaika muda mrefu. Walikuwa Ubungo wakatolewa, walikuwa wapi wakatolewa, walishanyang'anywa mizigo sana, wameletwa sokoni, wameambiwa sasa kaeni hapa, ni sehemu rasmi. Tena inakuja kwamba hapa sio sehemu rasmi, karakana ni muhimu kuliko wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii inaweza ikajenga picha kwamba sasa viongozi wa nchi yetu ambao wamepewa dhamana hawajali tena mtu wa hali ya chini. Na kuna wafanyabiashara mimi walifuata wakasema kweli angekuwepo marehemu haya maneno yasingeweza kuzungumzwa. Kwa hiyo tunaomba kauli za namna hii, kwa sababu hamna mtu alifanya kitendo kibaya siku ile, kwamba nitaamuru polisi wapige push up juu ya migongo yenu. Kauli za namna hii zilikuwa ni fedhea, ni udhalilishaji na ni kutweza utu wa mtu. Sisi kama Watanzania tunaona kabisa kama vijana ambao ni taifa la leo na kesho, tukisema tukae kimya na haya mambo yakaendelea, waheshimiwa Watanzania na viongozi wetu, hii nchi hatakuwa tunaisaidia. Dawa pekee ya kuponya haya mambo ni kuyakemea. Na sisi kwa pamoja, kama mnavyoona, tumekaa na wafanyabiashara baada ya kulalamika muda mrefu, tukaona tuliseme. Tumekaa na wafanyabiashara na wakasema tunaomba haya mambo na hizi kauli ambazo zilizungumzwa na mkuu wetu wa mkoa, kwa kweli tunaomba sana kauli hizi zisijirudie tena. Hatuna ubaya na mkuu wa mkoa, hatumchukii mkuu wa mkoa. Ndio maana hata alivyokuja na 200 200 zetu tulimtunza, tulimpa fedha, tukaosha na gari yake. Sisi maskini tungekuwa tunamchukia au tungekuwa na ajenda binafsi, tusingefanya yote haya. Lakini alivyokuja mara ya pili na kauli zile zimekuwa ni machungu, masikitiko na msiba kwa wafanyabiashara wa soko la simu 2000. Kwa hiyo tunaomba kutumia fursa hii kumuomba mkuu wa mkoa kwamba hizi kauli asizitumie tena mahala popote ndani ya nchi yetu, kwa sababu pia zinaifanya serikali ipate taswira mbaya kwa wananchi wake, na ni pia kauli zile zinaweza zikajenga chuki baina ya serikali na viongozi, jambo ambalo sio zuri, halina tija kwa taifa na halituunganishi kama Watanzania ambao tunapaswa kuwa kitu kimoja, kunia mamoja na kufanya mambo kwa pamoja. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili jambo asirudie tena, na sisi tumesema tunalaani kabisa hizi kauli kwa pamoja na tunamuomba zisijirudie tena mahala popote. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunapenda kuweka msisitizo kwenye mapendekezo ambayo tuliyatoa, kwa sababu hilo ndio jambo la muhimu. Yako mapendekezo yalitolewa na wafanyabiashara ambayo yeye wakati yanatolewa alikuwa anawaagiza DART wayachukue na waangalie namna gani wanaweza kufanyia kazi. Suluhu pekee ya kumaliza changamoto iliyoko hapa sokoni ni kukaa kwa pamoja na DART pamoja na manispaa ya Ubungo wakubali kuyafanyia kazi mapendekezo na maoni ya wafanyabiashara ili tuwe na win-to-win situation, ama tutafute consensus ya namna gani jambo hili linaweza kufanyika bila kuathiri upande wowote. Na katika hilo nipende kumpongeza Mheshimiwa Amos Makalla ambaye ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jana juzi nilimsikia na sisi kwa pamoja tulimsikia akilizungumza kwenye mkutano wake pale Sinza, na akatoa ushauri mzuri ambao pia alisema ni maelekezo. Mimi naamini kwa maelekezo yake ambayo alisema ameyatoa na ushauri wake, sisi kama wafanyabiashara tunapenda kuomba kwamba, kusisitiza kwamba hichi ndio kilio chetu, yale mapendekezo yafanyiwe kazi kwa haraka zaidi ili tuweze kunusuru athari zinazoweza kujitokeza ambazo zilianza kuonekana tangu siku ya Jumapili. Na naomba Mheshimiwa Rais kumkumbusha kwamba Serikali imefanya jitihada nyingi za kuboresha miundombinu mbalimbali. Kinachotusikitisha ni kwamba Jumapili, baada ya taharuki fulani kujitokeza, watu walionekana wamekwenda kuchora Ubungo. Barabara yote ya kwenda Ubungo kule, watu wamechora yale maeneo, wameandika majina yao na wanakusudia kuanza kuchukua mabanda na kuyapeleka kule. Na tumefanya jitihada za kuongea na viongozi mbalimbali zikiwemo wizara husika, na wametuomba tuwaombe wafanyabiashara wasifanye hivyo. Na mimi napenda kusema kwamba sisi tumeshawaelekeza wafanyabiashara kwamba kwa sababu yako mapendekezo na maoni tumeyatoa, tunaomba sana wafanyabiashara wasiendelee na zoezi la kurudi barabarani, kwa sababu kitendo kile kinarudi tena kuharibu miundombinu ya serikali ambayo imejengwa kwa gharama kubwa na fedha zile za kwetu wa Tanzania. Hivyo katika kuwashawishi na kuwashauri wafanyabiashara wasirudi kule, tunapenda kuisisitiza serikali ijaribu kuharakisha kupitia DART, kuharakisha mapendekezo yetu yafanyiwe kazi ili amani na utulivu iweze kurejea sokoni na kwa pamoja tuweze kudhibiti hali hiyo ambayo imeanza kujitokeza ya wafanyabiashara kutaka kurudi barabarani na kuanza kuharibu tena miundombinu ambayo imejengwa na serikali kwa muda mrefu tena kwa gharama kubwa. Na katika hili tunaomba Mheshimiwa Rais, tunajua ana mambo mengi, aliangalie hili jambo kwa jicho la tatu. Akija Mheshimiwa Rais hapa akaangalia wa vijana walivyowekeza, anaweza akawa na neno la kusema kwa niaba ya serikali. Na sisi tumefanya jitihada nyingi na tunaendelea nazo za kukutana na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri ili waweze kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyiwa kazi kwa haraka. Na kama tulivyosema ni kwamba huwezi kuwa na soko hili bila stendi. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Yaani wakijenga mabanda na fremu hapa wakati stendi haipo, tayari watakuwa wamepoteza fedha nyingine kama ambazo mabanda haya makubwa yalijengwa kwa takriban milioni 600. Haya mnayoyaona hapa milioni 600 zimekaa hapa na hayana watu miaka 7 mpaka sasa. Kwa hiyo huko ni kupoteza kodi za wananchi. Ni kwa nini kujenga miundombinu na maeneo ambayo wahusika hawaoni kama yanatija kwao na sio rafiki? Kwa hiyo tunaomba sana wasianze kufanya chochote cha kuwaza kujenga frame na mabanda wakati hakuna stendi hapa. Huo utakuwa ni upotevu wa fedha nyingine na kupoteza muda, kwa sababu wafanyabiashara hawatakuwa tayari kuyatumia maeneo hayo. Rai yangu na wito wangu ni kuomba mambo haya yote yaliyozungumzwa yapewe uzito wa kutosha ili tuweze kuwa na mwafaka wa pamoja ambao utatufanya sisi tuendelee kuona kwamba serikali iko pamoja na sisi, na sisi tuendelee kutoa ushirikiano unaohitajika kwa ngazi zote, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa na kwa serikali kwa ujumla na kwa halmashauri kwa ujumla, katika kuhakikisha kwamba jukumu la kuwatumikia Watanzania na kutatua kero na changamoto zao linafanikiwa kwa 100%.